Mnamo mwaka 2022, wakati vita ya Urusi na Ukraine ikiendelea, dunia ilishuhudia kitu ambacho wengi hawakukifahamu hapo kabla. Hii ni baada ya Ukraine kupewa mfumo wa mawasiliano ya internet yenye kasi ya ajabu ambayo ilikuwa ngumu kuingiliwa na maadui au kuharibiwa kirahisi. Hii ilikuwa ni baada ya mfumo wa kawaida wa mawasiliano nchini Ukraine kuharibiwa na majeshi ya Urusi. Mfumo huu mpya ulifanya mawasiliano kati ya majeshi ya Ukraine kuwa imara sana na hata taarifa nyeti za siri kutovuja kwenda upande wa pili. Katika wakati huu ndipo ilipogundulika kuwa bilionea Elon Musk aliamua kuisaidia Ukraine kwa kuwapa mfumo wa mawasiliano unaojulikana kama Starlink. Kwa kuwa matumizi ya internet duniani yameongezeka sana, kila mmoja alitaka kufahamu kuhusu mfumo huu mpya. Lakini zaidi, baada ya kutoka kwa taarifa kuwa Elon Musk amepanga kuzungumza na nchi mbalimbali duniani ili kupeleka intaneti hii itakayokuwa na kasi ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufahamu kuhusu stori hii. Hii ni Bongo Fasta na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Starlink ni mkusanyiko wa satelaiti za internet zilizobuniwa na kuwa chini ya bilionea mashuhuri Elon Musk na timu yake kutoka kampuni ya SpaceX. Mkusanyiko huo wa satelaiti za internet hufanya kazi kwa kushirikiana kutoka satelaiti moja hadi nyingine ili kutuma mawimbi ya mtandao huku duniani. Kampuni ya SpaceX imedhamiria kutengeneza mtandao wa internet wenye satelaiti zaidi ya 42,000 angani. Mpaka sasa satelaiti 3500 zipo kazini, huku idadi ya satelaiti 7300 zikikadiriwa kutumwa kwenye mzingo wa dunia kutoka mwaka 2018 hadi kufikia sasa. Mradi huu mkubwa unalenga maeneo yasiyofikika kirahisi na huduma za kawaida za kimtandao wa internet na hata yale ambayo hayana mtandao kabisa duniani kote. Kampuni ya SpaceX wamejipanga kufikia wateja zaidi ya milioni 100 duniani kote ifikapo mwaka 2025. Kwa mara ya kwanza mradi huu ulitajwa mnamo mwaka 2015 na kufikia mwaka 2018 kampuni ya SpaceX ilipewa kibali cha kurusha mamia ya satellite kwenye mzingo wa dunia, jambo ambalo lilileta wasiwasi miongoni mwa mataifa kadhaa. Japo Elon Musk mwenyewe aliithibitishia dunia kuwa Starlink ni salama na itatumika kwa makusudi ya kimawasiliano tu. Starlink iko umbali wa kilomita 550 kutoka ozone layer ya dunia. Kila satellite imeundwa ikiwa na antena zenye nguvu kubwa inayoruhusu kutuma na kupokea mawimbi ya mtandao kwa kasi, na hii ni kwa sababu satellite hizo ziko karibu sana na dunia, tofauti na ilivyo kwa satellite zingine. Kasi ya internet ya Starlink imekuwa inatofautiana maeneo kwa maeneo, lakini pia inakupa uchaguzi wa mfumo unaotaka kuutumia. Kwa watumiaji wa kawaida hutumia internet yenye kasi ya MB 150 kwa sekunde hadi MB 500 kwa sekunde. Hii inamaanisha kwamba mtumiaji anaweza kupakua filamu kadhaa ndani ya dakika moja tu. Pia Starlink imefanikiwa kutoa internet baharini, hasa kwa meli maalum zinazotumia muda mrefu zikisafiri baharini. Katika kipengele hiki inatoa internet maalum kwa ajili ya baharini tu na haiwezi kutumika nchi kavu. Mradi huu wa Elon Musk umefanikiwa kuifikia Afrika na hadi sasa nchi mbili za Afrika ambazo ni Nigeria na Rwanda tayari zinapokea huduma hii ya mtandao kutoka anga za juu. Baada ya Rwanda kusaini makubaliano ya kupokea mfumo huu wa mawasiliano nchini kwao, Watanzania wengi walihoji kwa nini Tanzania bado mfumo huo haujaingia. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Waziri wa Habari na Mawasiliano wa Tanzania, Bwana Nape Nnauye, alijibu kuwa Starlink wamepewa fomu za kujaza na iwapo watakamilisha fomu hizo, basi Tanzania itaanza kupokea mfumo huo wa mawasiliano kutoka Starlink. Katika nchi nyingine, gharama za Starlink hujumuisha matengenezo ya uwekaji wa vifaa, yani installation, ambapo vifaa vya kupokea mawimbi ya internet kama vile dishi maalum la internet na wifi routers huwekwa ili mtu aendelee kutumia. Gharama za vifaa hivi hufikia dola 500 hadi 550, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 1,160,000 hadi milioni 1,300,000 za Kitanzania. Lakini pia kuna gharama za kila mwezi ambapo katika baadhi ya mataifa gharama zinadaiwa kuwa dola 80 hadi dola 100, ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania 185,000 hadi 240,000. Uzuri wa mfumo huu ni kwamba Mtu ananunua kasi ya internet, yani internet speed, na sio kiwango cha internet, yani internet volume. Yani unapojiunga na mfumo huu, wewe unatumia bila kikomo cha GB fulani, ila tu utaamua ni kasi gani unahitaji kuitumia, kisha utalipia kulingana na kasi uliyochagua. Watumiaji wanapojiandikisha ili kupata huduma za Starlink, wanapokea vifaa vya Starlink ambavyo vinajumuisha dishi la satellite, vifaa vya kufungia dishi pamoja na ruta ya Wi-Fi. Mfumo huu wa Starlink ni sawa tu na huu wa ving'amuzi ama dishi tunayotumia kwenye TV zetu za kawaida. Dishi la Starlink hufungwa nje ya jengo husika. Mawimbi kutoka kwenye satellite husafirishwa kupitia waya kutoka kwenye dishi hadi kwenye Wi-Fi router iliyo ndani ya nyumba, ambayo hiyo itasambaza wireless internet kwa watumiaji waliopo ndani ya jengo hilo. Nina imani mpaka hapa umeshanielewa. Kama tunavyofahamu kuwa mawasiliano ya satellite wakati mwingine huathiriwa na hali ya hewa, unaweza kujiuliza, je, mfumo huu hautasumbuliwa na hali ya hewa? Starlink imethibitishwa kustahimili hali mbaya za hewa, iwe mvua au upepo mkali, na wameenda mbali zaidi kwa kueleza kuwa Starlink ina uwezo wa kuyeyusha theluji, hasa katika maeneo yenye baridi kali ambapo barafu huweza kuganda kwenye dishi la Starlink. Hivyo internet hii inaaminika kufanya kazi vizuri sana bila kujali hali ya hewa. Kunapokuwa na upepo mkali, dishi la Starlink lililofungwa vizuri ambalo haliwezi kutikisika pale lilipowekwa au kusogezwa na upepo mkali, basi huweza kufanya kazi vizuri kabisa bila kujali hali ya hewa inayoendelea. Unaweza kujiuliza, ikiwa intaneti hii inahusisha kufunga dishi, itakuwaje kama mtu yuko safarini? Kwa sasa jibu ni kwamba hakuna utaratibu wa intaneti hii kutumika mtu awapo safarini, kwani anatakiwa kutumia akiwa kwenye jengo husika ambalo dishi la Starlink limefungwa. Lakini kulingana na Elon Musk mwenyewe, aliwahi kusema wanaofanyia kazi mpango huo ili mtu apate huduma ya internet ya Starlink hata anapokuwa safarini, na hasa wanalenga kuufunga mfumo huo katika magari, meli au katika ndege. Mnamo mwaka 2021, Elon Musk alifafanua kwamba Starlink inahitaji uzinduzi wa satellite chache zaidi ili kila mtu aweze kufurahia mtandao wenye kasi zaidi akiwa popote pale. Kulingana na taarifa iliyotolewa na kampuni ya SpaceX mnamo tarehe 12 Mei mwaka 2022, ilieleza kwamba Starlink inapatikana katika nchi 32 duniani kote, huku mashirika na watu binafsi wakitumia mfumo huu wa internet katika shughuli mbalimbali za kimawasiliano. Hivyo tusubiri endapo itafika katika nchi zetu na tuone internet iliyo spidi kabisa, na imani utakuwa ukidownload na kutazama video za Bongo Fasta bila ya kikomo. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.